Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo imekuwa ni siku ya baraka. Kuanzia somo la asubuhi tumemwona Bwana akisema nasi na akitufundisha jambo hata kupitia waimbaji katika mfano ule wa mwana mpotevu. Na mimi pia nitaendelea pale pale kwa mwana mpotevu kwa muda mchache sana ili tuweze kumwomba Mungu na tuweze kurudi majumbani na kuendelea na vikao vingine. Haleluya. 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 Tutajifunza habari ya mwana mpotevu. Wewe kwenye ujumbe wako andika tu mwana mpotevu. Mwana mpotevu. Tutasoma kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 15 mstari ule wa 11 hadi wa 24. Na maneno haya ni maneno ya Yesu mwenyewe ambayo yalinukuliwa na mtumishi wa Mungu Luka. Na ndio maana tunasema kwamba Injili ya Luka. Alikuwa amemwandikia mtu mmoja maarufu. Na pia Luka huyu huyu ndiye aliyeandika kitabu cha Matendo, akiwa anashuhudia na akiwa amesikia yaliyo mengi ya uhakika, akaandika habari ya harakati ya uanzishwaji wa kanisa la kwanza ambalo Yesu aliweza kuliacha. Kitabu cha Matendo kina maana ya matendo yaliyotokana na kanisa au na wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Lakini kinabeba vitu vingi. Ndio maana ukisoma sura ya kwanza, ukisoma sura ya pili, unakuja kuona ahadi ya Roho Mtakatifu ili matendo makuu ya ajabu yaweze kuambatana na waaminio. Huyu Luka alikuwa ni daktari, lakini pia anatuwakilisha sisi wa Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba kwa sababu Wayahudi ni watu weupe, kwa hiyo hapakuwa na mwakilishi hata katika Afrika. Lakini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai aliweza pia kulelewa Afrika kwa sababu alilelewa Misri. Haleluya. Kwa hiyo Waafrika wanajulikana kwa Mungu. Wanajulikana kwa Mungu. Kwa hiyo sisi kwamba ni watu baki, lakini tunajulikana. Haleluya. Tangu zamani zile, yule Mkushi ambaye unasoma habari zake, mpeleka ujumbe kwa mfalme, alikuwa ni Mwafrika. Alikuwa ni wewe na mimi. Tena katika watu ambao walikuwa wanapeleka ujumbe waliokuwa waaminifu, alikuwa ni Mkushi. Ujumbe wake ulikuwa unanyooka hivi, lakini wengine walikuwa wanababaisha babaisha. Piga makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya kwako wewe Mwafrika. Wakati Yesu anataka kuuliwa na Herode anatafuta ili aweze kumuua Yesu, Mungu aliangalia sehemu salama akamwambia nenda Misri. Kwa hiyo tulimlea Yesu akiwa mchanga Misri. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu anatupenda na anatujali kwa sababu sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Na Yesu Kristo mwenyewe ndiye anasema, mstari wa 11 unasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, Naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusanza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda. Hapa aliazimia tu moyoni. Maandiko mstari wa 20 inasema kwamba akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamtwike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Mwambie mwenzako, hilo ndilo neno la Bwana. Mfano huu alikuwa anauzungumza Yesu, na Yesu alikuwa anauzungumza huu mfano kwa ajili ya kanisa. Alikuwa anazungumza kwa ajili ya aina ya watu ambao watakaoangalia msalaba na ambao watakaopokea baraka hizi na neema hii watakapokumbuka kwamba walianguka na bado kuna nafasi ya kukumbuka kurudi kwa Baba wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Mfano huu anauzungumza Yesu, na anazungumza kwa ajili ya mazingira haya ambayo tulio nayo, kwa sababu kwenye kurudi nyuma kuna kufa na kupotea kabisa. Lakini unapokumbuka kwamba mimi nimemtenda Mungu dhambi, unapokuwa unarudi kwa Baba, Mungu anakupokea. Haleluya. Yesu anapozungumza habari ya mfano ya kwamba kuna baba mmoja ambaye alikuwa na watoto wawili, alikuwa anazungumza habari ya baba kwenye nafasi ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Na habari ya wana wawili, akizungumza habari ya mmoja mwaminifu, lakini mmoja pia alikuwa mwaminifu, akaacha kuwa mwaminifu, akaamua kuanza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mfano huu ni mfano wa kwetu, wa kizazi hiki cha leo, wa kanisa hili la EAGT uwanja wa ndege. Haleluya. Ndio maana wiki iliyopita tulizungumza habari ya kanisa la Sardi. Tukaona ya kwamba walikuwa wamekaa vizuri, walikuwa wanajiona wako salama, na mchungaji wa kanisa lile alikuwa anaona kwamba yuko salama na watu wake wako salama. Lakini Yesu kwenye jicho la mbinguni alikuwa anaona dhambi tayari imeingia na dhambi nyingi za siri zilikuwa zinafanyika. Jicho la Mungu alikuwa Yesu hapa alikuwa anazungumza habari ya kanisa. Watu hawa wawili ni kanisa, na kwamba katika kanisa kuna wakati mwingine ambapo mtu anaweza kukengeuka, lakini bado mtu huyu atakumbushwa na neno la Mungu. Mungu ataendelea kuleta wahubiri. Bwana atampa kusikia sawa sawa na jinsi ambavyo anavyojiona, na mwisho mtu huyu atakuwa na maamuzi. Ndio maana mafikirio ya dhambi pale ambapo unapokumbuka ni hatua ya huyu mtoto mdogo ambaye alianza kuitumia mali ya baba yake kinyume na utaratibu. Mungu anapokuwa anakubariki, vile vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Haleluya. Na Mungu amekupa wewe ili viweze kukufaa, vikupe afya, vikupe hela hizo zikupe mavazi, lakini fedha hizo zikupe heshima. Haleluya.
Na heshima hiyo unaweza ukaipata ukiwa katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Ukiwa katika ufalme wa Mungu. Na pale ambapo utakapoona nimetajirika, nimeweza kuwa na biashara nzuri, nimeshapanda cheo kazini, mshahara sasa unafaa, alafu ukakengeuka, ukaanza kwenda kwenye mabaa, ukaanza kwenda kununua wanawake, ukaanza kwenda kufanya mambo mengine ambayo hayafai, biashara nyingine ambazo ni haramu, ni kwamba wewe ni mfano wa mtoto ambaye anatumia mali za baba isivyo sawasawa. Haleluya. Haleluya. Vyote ambavyo Mungu ametupa sisi tumepewa ili tuvitunze, viweze kutufaa kwenye maisha yetu, viweze kufaa kwa ajili ya watoto wetu, viweze kufaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Lakini tunapokuwa tunavitumia nje ya mapenzi ya Mungu, ni kwamba tunaenda kula pamoja na nguruwe, tunaenda kula pamoja na watu wasioamini. Na tutakapotapanya hayo yote atakapoisha, maandiko yanasema kwamba huyu mwana mpotevu alitamani chakula cha nguruwe. Lakini si tu kutamani, lakini alikula, kwa sababu hao ambao alikuwa anaona ni marafiki zake, wakati wa shida hawakumsaidia. Hata kama alikuwa anawapa hela, hata kama alikuwa anawapa chakula, hata kama alikuwa ananunulia bia, hata kama alikuwa ananunulia mavazi, lakini zilipoisha zile fedha, maandiko yanasema ya kwamba hao marafiki zake aliotapanya nao hawakumkumbuka wakati wa kuishiwa kwake. Na ndipo ambapo Mungu anasema na sisi leo kwa ajili ya maisha yetu ambayo tunayoyaishi, ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunavyo, lakini tunavitumia isivyo sawasawa. Na kwa kupitia hivyo ni neno la Mungu ambapo Yesu alizungumza habari ya watu wawili. Wako wengine walikuwa katika ufalme, lakini wako wengine ambao waliona wameshatosheka. Na walipoona kwamba wameshatosheka, waliamua kufanya vile wanaofanya. Hata kama wanakuja kanisani, lakini wanafanya kwenye matumizi yasiyo mazuri katika ufalme wa nani? Wa Mungu, kwenye ile mali ambayo Mungu aliwapa waweze kuitumia. Lazima ujitafakari na lazima ujieleze. Tumepata mfano wa mtu ambaye amekuja amepigwa. Kwa hiyo kijana huyu anarudi hapa, alikuwa na haki ya kuweza kutumia vitu vya baba. Alikuwa na haki kwa sababu amepewa kwa ajili ya kurithi vitu vya baba. Lakini aliona kwamba huku kurithi na huku kutawala hivi vitu sio shida. Akaomba akasema kwamba mimi naenda. Kwa hiyo mtu anapotoka kwa baba na kwenda nje, anaenda kutapanya kwenye sehemu ambazo isivyo haki. Haleluya. Lazima kama kanisa tuweze kujirudi na kuangalia, mimi kama mwana mpotevu, ni vitu vingapi ambavyo nimetapanya? Ni vitu vingapi ambavyo nimetumia isivyo halali? Ni vitu vingapi? Je, nimekuwa mwakilishi mzuri kwa mali ya baba? Nimekuwa mwakilishi mzuri kwa ajili ya fedha ambazo Mungu ananipa? Nimekuwa mwakilishi mzuri kwa ajili ya kazi ambayo Mungu amenipa? Kwa sababu ile kazi ambayo Mungu amenipa, amenipa ili inipe heshima. Amenipa kwa sababu mimi ni mtoto, nimwakilishe nani? Mungu. Lakini ninapotoka katika ufalme wa Mungu na ninapokuwa na matumizi yasiyo sawa sawa, ndio pale ambapo naingia kwenye kutolewa katika ufalme wa Mungu. Lakini tunaangalia baba hapa, mtoto amewaza na mtoto amefikiri kwamba pamoja kwamba nimeweza kutoka kwa baba, lakini likaja wazo. Haleluya. Mwambie mwenzako, lilikuja wazo. Lile wazo ambalo lilikuja, likaja wazo, lakini lile wazo lilikuwa ni wazo la kimungu. Asa kwamba hivi ni watu wangapi wako kwa baba? Ni watumishi wangapi wamesimama imara na wanazungumzia habari ya amani ya Mungu na ipo ndani mwao? Kwa nini mimi nipo lakini amani sina? Kwa nini mimi nipo lakini fedha sina? Kwa nini mimi nipo lakini sina uwezo wa kufanya jambo lolote? Lakini kwa nini wengine wanafanikiwa? Angalia, uko ndani ya ufalme au uko nje ya ufalme? Hiyo ni tathmini ya kwako wewe mwenyewe binafsi. Bado hujaenda kwa baba wala hujaingia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini huyu mwana mpotevu alijitathmini kwanza kwa kuwaza. Alichungulia kwenye jicho la kiroho, akaona, asema kwamba kule nilipotoka kule wako akina Mashinene kule, wako akina Neema kule, wako akina Esther kule, wameyatunza mavazi yao, hawakupungukiwa na jambo lolote. Hivi leo ninavyozungumza wanakula na wanasaza. Lakini mimi kwa nini nimekimbia huko na nimekuja kuona kwamba huku ndiko nitakaofaidika, lakini naonekana si kitu mbele za Mungu. Hata wale marafiki, hata yule ambaye niliyemheshimu, nikaacha, mkamwacha Yesu, nikaacha kutii yale maagizo ya Yesu, lakini nimejikuta ya kwamba hata yeye hajanisaidia kitu chochote.
Alivyokuwa amewaza hakuishia hapo, akayaweka akilini. Mwambie kuna mawazo yanakuja, usiyatupe, yaweke akilini. Yaweke akilini, yaweke kwenye kumbukumbu yako. Maandiko yanasema kwamba alipoenda kwa baba, alipoazimu kwenda kwa baba, kabla hajazungumza, baba alipomuona, baba alifurahi. Haleluya. Alikimbia akamkumbatia mtoto. Mtoto naye akaanza kumwaga sera zake. Akasema kwamba Mungu, akasema baba, mimi nimekosa mbele za mbingu na mbele yako. Haleluya. Mbele za mbingu na mbele yako. Anasema hivi, mimi niko tayari niitwe mtumwa. Mimi niko tayari niitwe mjakazi. Mimi niko tayari niitwe mkulima wako. Lakini nisikae kule nje, nikae hapa ndani kwenye familia yako. Na nihesabiwe tena kuwa mtoto wako. Lakini niko tayari kule kama wafanyakazi, nisile kama huyu niliyemwacha. Lakini nisimame imara, nijue kwamba niko mahali hapa kwa baba, pamoja kwamba ni mtumwa, lakini panafaa. Haleluya. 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 Huo ni mfano hata wa Petro. Alivyomuona Yesu, akamwona Elia, akamwona na Musa, akasema kwamba Bwana, tujenge vibanda vingapi? Vitatu. Maana uwepo huu sio uwepo wa kuacha. Akasema nimesahau mke, nimesahau watoto, nimesahau jamii yangu. Niko tayari kukaa hapa mlimani miaka yangu yote, maisha yangu yote, lakini kwa sababu ya huu uwepo wa Mungu. Haleluya. Na hata huyu mfanyakazi, huyu hapa anasema kwamba niko tayari kuwa kama mtumwa, lakini nikupate baba yangu. Haleluya. Kwa hiyo kuna hali fulani ya mtu aliyeokoka leo yupo kwenye wokovu, lakini mtu huyo amechoka maisha anayoyaishi. Nataka nikwambie, hayo maisha ambayo umechoka unayoyaishi yanamhitaji Yesu, wala sio sehemu nyingine. Maana kwa Yesu ndio kuna amani ya kutosha. Haleluya. Kwa Yesu ndio kuna jawabu. Yaani bora nibaki nikiwa na ugonjwa wangu, huu ugonjwa unaonisumbua, lakini hakikisha kwamba kwa Yesu nisikie habari zake wakati wote. Haleluya. Kuliko nitoke kwa sababu nahitaji ambalo halijajibiwa. Kwa hiyo niende kule nje, niende kule kwa waganga wa kienyeji, niende kule nikafanya biashara haramu. Hapana, nitaendelea kubaki. Mwana mpotevu akasema kwamba niko tayari kuitwa mtoto wa kijakazi, na niitwe mtoto ambaye hata asiyefaa, lakini nikae kwenye hii familia. Haleluya. Mfano huu anauzungumza Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe anajua kwamba kukaa katika ufalme iko neema juu ya neema. Haleluya. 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 Kwa hiyo ukisoma hiyo mistari yote utaona jinsi ambavyo inavyokupeleka. Lakini kitu kilichoazimia kwa yule mwana mpotevu ni ile toba ya kweli. Shida kwamba haturudi nyumbani kwa baba vizuri kwa sababu hatuna toba za kweli. Wakati mwingine tuna toba kwa sababu tumeonekana. Kuna toba kwa sababu kuna mtu amekufuma. Kuna toba kwa sababu tayari hapa siwezi kusonga mbele tena. Lakini toba ya kweli ni ya kumaanisha kutubu na kutokurudi nyuma tena. Hiyo ndio ambayo ina maana mbele za Mungu zaidi kuliko maigizo. Sema amen. Sema amen. Kuna vitu vingi vizuri tunaoviona sasa, lakini mwisho wake ni sehemu ya upotevu ulio mkubwa ambapo shetani ndio anakukamata kwenye njia zako. Lakini kwa nini usiangalie na kutathmini? Je, wewe ni katika wale watoto wawili ni yupi? Yule aliyebaki katika ufalme wa Mungu au yule aliyetoka kwenye ufalme wa Mungu ili akafaidi ulimwengu, ili akafaidi dunia? Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie, yule mtoto alipotoka na muda alioupoteza kule, kuna vitu vingi alipoteza kwa baba yake. Kuna vitu vingi alipoteza kwa baba yake. Kuna hadhi fulani ambayo ilipotea kwa baba yake. Lakini kwa sababu baba ni wa huruma, alimpokea na akamkumbatia na akasema kwamba leta ile pete, leta ile nguo nzuri.
Akavishwa vazi nzuri. Unaporudi kwa kumaanisha katika ufalme wa Mungu, Mungu anakuvisha vazi nzuri. Haleluya. Lakini anakupa, anakuhesabika kwamba wewe ni wa thamani. Pete inawakilisha kitu cha thamani. Haleluya. Pete inakuwakilisha kwamba wewe ni mtoto wa mfalme. Haleluya. Kwa hiyo bado unavishwa na ile pete nzuri ya kufaa. Kwa sababu gani? Wewe ni mtoto wa nani? Wa mfalme. Kwa hiyo usiogope katika hali yoyote ambayo unayoipitia. Sitaki nikachukua muda sana, lakini huu mfano pamoja na maigizo ambayo yamefanyika hapa ni hali ambayo inayotupeleka kujitafakari. Amen. Siwezi kufundisha kipengele kwa kipengele kama nilivyokuwa nimeandika hapa kutokana na muda wetu, lakini nikwambie maisha halisi ambayo unaoishi wewe, unatakiwa uyatafakari mwenyewe. Uko sahihi kwenye njia ya ufalme au uko nje kwenye njia ya ufalme? Na kama uko nje kwenye njia ya ufalme, jione kwamba ni mwana mpotevu mwenye wazo jema anayetaka kurudi kwa Baba, na Baba atakusamehe. Haleluya. Atakuvisha mavazi mapya, atakuhesabu kuwa mtoto wake. Baba akakataa akasema kwamba hapana, siwezi kukufanya wewe mtumwa, siwezi kukufanya wewe ni mkulima, siwezi kukufanya kama watu wengine, kama wafanyakazi wengine. Hapana, wewe ni mtoto wangu, kwa sababu ulitoka hapa ukiwa mtoto wangu, na mimi nilikuwa ninaona, najua kwamba wewe umeshakufa, lakini kumbe uko hai, na kukumbatia na kurudisha. Wewe una haki kama yule ambaye aliyebaki hapa. Haleluya. Bwana anataka akupe haki leo. Bwana anataka akupe haki yako leo. Bwana anataka akupe haki yako leo. Bwana anataka akupe haki yako leo. Bwana anataka akurudishie uzima leo. Bwana anataka akurudishie wokovu wako leo. Leo Bwana anataka akupe kitu cha thamani kwa jina la Yesu. Wewe usiogope katika hali ambayo umepitia. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba dhambi isiyosameheka ni ile ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini dhambi zote ambazo wametenda wanadamu, wakitubu na kumaanisha, Baba atawasamehe. Yesu anasema kwamba yuko tayari kukusamehe. Haleluya. Atakusamehe leo kama utakuwa uko tayari kuyaacha yale yote ambayo yako kinyume na mpango wa Mungu. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Haleluya. Mungu yeye ni Baba wa ufufuo. Atatufufua, ataturejeshea uzima na afya tele katika jina la Yesu. Naomba usimame hapo. Naomba usimame hapo. Kwa maneno tu haya machache, kwa sababu hata mfano huu ukienda nyumbani ukisoma unajieleza vizuri. Yesu aliuzungumza ili aweze kutupatia hali ya kujitazama zaidi. Sisi wote ni watoto wa Mungu, hata kama ulikuwa umerudi nyuma, lakini Bwana anataka akurudishie. Hataki akakuona kama mtumwa wala akufanye kama mtumwa, anataka akufanye kama mwana. Ukae katika ufalme wake, upate haki zote. Lakini kuna hiyo kitu tu ambao unaona kwamba kwa nini nilirudi nyuma? Kwa nini nilienda? Kwa nini nilifanya hivi? Kwa nini nilienda na mimi nikatapanya vitu ambavyo Mungu amekupatia? Hakuna. Kumbuka, nikupe mfano mmoja au ujiulize wewe mwenyewe. Angalia mwili wako na viungo vyako vyote ulivyoumbwa, ni kipi cha kwako ulichokiumba? Kwa hiyo ukiona kwamba huna kiungo chochote ambacho ulichokiumba, kiungo chochote ulicho nacho ni cha Bwana. Haleluya. Bwana akaamua atoe uhai wake afe pale msalabani ili akusamehe, ili akuhesabie kuwa mtoto. Lakini angalia jinsi ambavyo umetumika nje ya mpango wa Mungu. Hata hivyo viungo vyenyewe umevitumia nje ya mpango wa Mungu. Lakini Mungu aliumba mwanamke na mwanamke kwa makusudi maalum. Lakini angalia, wakati mwingine unaweza ukaharakia kwenye shughuli fulani na ukaanza kuwa na mahusiano nje ya utaratibu wa kimungu. Jitazame, kama ni mwana mpotevu, tengeneza leo. Tengeneza leo, kwa sababu Mungu hataki ukawa mtumwa, ila hiyo dhambi inayoendelea kukaa ndani itakufanya kuwa mtumwa. Lakini dhambi hiyo ukisema kwamba Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu, Bwana atakurudia, atakuvisha mavazi mapya, atakuhesabu kuwa mtoto wake katika ufalme wake. Shida ya sisi wa Kristo ni kutokuangalia Yesu anasema na sisi vipi. Sio mpaka aseme na wewe kwenye ndoto, lakini kupitia neno la Mungu Bwana anasema na wewe. Ujumbe huu ni wa kwako.
Sio wa jirani yako, wala sio aliye nyuma yako wala mbele yako, ni wa kwako mwenyewe binafsi. Tazama, katika wale watoto wawili wewe ni yupi? Mdogo alidai akaenda kutapanya, mkubwa alivumilia kwa sababu alikuwa anajua maisha. Mkubwa anawakilisha mtu aliyekomaa, anayemjua Mungu kwamba pasipo mwili wangu huyu bado nitamwona nani? Nitamwona Mungu. Kwa hiyo akaamua kuvumilia shida, akaamua kuvumilia adha, lakini asitoke, kwa sababu alikuwa anajua kutofautisha kati ya ufalme wa Mungu na ulimwengu. Mdogo yeye alikuwa bado hajaelewa. Inawezekana ulitoka kwenye familia ya Mungu kwa sababu ulikuwa hujajua. Inawezekana ulienda ukajiungamanisha na watu ambao wasioamini kwa sababu ulikuwa hujajua. Ndio maana Yesu akasema yule mdogo mdogo hana ufahamu kama aliye mkubwa. Inawezekana kiwango chako cha neno kilikuwa ni kidogo, ulifanya hayo kwa kutokujua, lakini Mungu anakurudia leo, anasema kwamba rudi tena. Yuko tayari kukumbatia, yuko tayari kwa ajili ya kufanya jambo jipya katika maisha yako. Naomba nyimbo ya kuabudu hapo, tutafakari. Mimi naamini ya kwamba hakuna ujumbe unaokuja bila sababu. Kila ujumbe unaokuja una sababu, kwa sababu Mungu anamtaka mtu mmoja anayetubu. Anamtaka mtu mmoja ambaye anayetengeneza maisha yake na kurudi katika ufalme wake. Mungu ana vipawa na karama, lakini avipeleke wapi? Inawezekana wewe ndio unayetumainiwa katika kanisa ili uwe chachu ya kuliinua kanisa la Mungu kutokana na karama ambazo Mungu anataka akupe, lakini ulikuwa kama mfano wa yule mtu mdogo, mtoto mdogo huyu aliyeenda nje. Naomba sauti ya chini isiwe kubwa. Haleluya. Wakati tunaimba hiyo nyimbo kwa, naomba tuendelee kutafakari. Tuimbe hiyo nyimbo nzuri. Hema tele,
Kama sio wewe ningeitwa
wapi mimi? Kama